Habarini wa Tanzania, kwa majina naitwa Doktamathew, niko hapa Deka Polyclinic Dodoma. Napenda niwaambie kwamba niko fiti baada ya kupata chanjo. Leo ni siku ya tatu nimepata chanjo ya Johnson Johnson na nimechoma bega langu hapa la kushoto hapa. Toka nimepata chanjo niko fiti kabisa kama unavyoniona, nguvu, sijapata shida yoyote, sijapata homa, niko safi kabisa. Kwa hiyo naomba tupuuze maneno ya watu wengi wanayoyasema mitandaoni, kwenye magrupu ya WhatsApp na kadhalika, hayana maana yoyote, kwani hii chanjo ni salama kabisa na haina shida yoyote kabisa. Kumekuwa kuna watu wengi wamekuwa na maswali kwamba hii chanjo imechukua muda mfupi sana kupatikana, bila kujua kwamba hii chanjo haijachukua muda mfupi kupatikana. Kihistoria ni kwamba hii chanjo ya corona virus au COVID-19 imetumia tekniki ya mtaalamu wa chanjo anayeitwa Kizzmekia Corbett ambaye alianza tafiti za chanjo ya coronavirus tangu 2002 2003. Tukumbuke kwamba kumekuwa na aina mbalimbali za coronavirus na kulikuwa kama tunakumbuka 2003 kule nchini China kulikuwa na coronavirus kama SARS, lakini pia akaja pia huyu anaitwa MERS. Sasa virusi hawa wawili ni jamii ya coronavirus ambayo Kizzmekia Corbett alifanyia utafiti wa chanjo kwa kutumia vile vipokezi ama viprotini ambavyo vipo katika ile kava yake ya nje. Sasa watafiti wa sasa hivi enda maabara wakawa wanaangalia vimelea ambao huwa tunawatunza. Sasa walipoangalia wakaona kwamba mbona kama huyu coronavirus wa sasa hivi hizi spike protein zake zinafanana na wale MERS na SARS. Kwa hiyo mama Kizzmekia Corbett basi akaungana na kampuni ya Moderna kwa ajili ya kutengeneza chanjo kwa kutumia spike protein technology ambayo Kizzmekia Corbett alikuwa ameshaiandaa toka 2002 2003, siku nyingi sana. Kwa hiyo chanjo ya sasa hivi sio kwamba imetengenezwa jana au juzi, imetumia teknolojia ya karibia miaka 10 15 iliyopita ambayo imeshafanywa trial na kuifanya sasa hivi itumike haraka sana. Sasa hivi kilichofanyika kwa sababu ya hii COVID-19 imekuwa ikienea sana na kuleta majanga, kwa hiyo imepitishwa kwa dharura kwa ajili ya kufanya matumizi kwa binadamu. Chanjo hii imeokoa maisha, inaokoa maisha na tuache porojo na tuache maneno ambayo yanayoendelea mitaani, kwenye mitandao na WhatsApp, hayana maana yoyote. Kwani niwaambie chanjo huokoa maisha, chanjo hukukinga. Na niwaambie sasa, kwa sasa hivi tupo kwenye wimbi la tatu, tunakwenda kwenye wimbi la nne. Na kuna huyu kirusi sasa hivi ambaye amebadilika anaitwa Lambda coronavirus. Huyo sasa pia analeta mchezo mkubwa sana, anapoteza sana uhai wetu. Na kwa sasa hivi tunaona kwamba maambukizi yameenda sana vijijini sasa hivi. Watu sasa hivi wanafariki sana vijijini kwa maambukizi ya coronavirus. Na sasa ndugu zangu, tuchukue tahadhari, tupate chanjo, tuachane na maneno ya watu ambayo hayana maana yoyote. Mimi hapa toka nimepata chanjo niko fiti kabisa kama nilivyosema hapo awali, na kama unavyoona hapa sina shida yoyote, niko salama salimini kabisa, na tuendelee kupata kuchukua tahadhari hii ya ugonjwa huu. Tusisahau kuvaa barakoa kabla kama hujapata chanjo, hata baada ya chanjo, kwani pia barakoa itakukinga dhidi ya maambukizi hayo, lakini pia dhidi ya kupata shida zingine. Lakini pia usisahau kitakasa mikono na tuna kitakasa mikono ambacho kinaitwa Nilva Hand Sanitizer tunacho hapa Deka Polyclinic, ni kizuri sana na huna haja ya kubonyeza na kujipaka, ni unapuliza tu namna hii na unaona kinatoa dawa kwa ajili ya kusanitize usiweze kupata shida yoyote. Asanteni sana, karibuni sana. Tutaendelea kutoa elimu kwa umma kadri siku zinavyozidi kwenda. Sayansi imeshinda na itashinda siku zote. Ndugu zangu, ni tuungeni mkono. Asante.